Wale wenye uwawatu, si uwawati, si mapele, mafangasi, madonde yanayotoa harufu, mapelepele yanatoa maji, chukua mafuta ya zaituni safi, kijiko nini ile nusu lita, chukua na kijiko cha chakula kizima full hii, tia kwenye mafuta ya zaituni, changanya vizuri, alafu jipake katika sehemu ya mapele, mafangasi, pake, jipake safi kabisa hii, unaweka hiyo fresh. Na wale ambao wanaomwaga sawa, msharifu au mapenzi majani naita haya. Haya unayafanyaje? Hii ndugu yangu, kwa kupambana na kensa iwe ya damu au ya ngozi, ni vipi hii? Unachukua asali safi, halafu jani moja hivi unalichovea, yani unafanya kama kitoweo asali, unatafuna hivi asubuhi kabla hujala kitu, ala riq, kabla hujala chochote asubuhi, kisha swali ya alfajiri, fanya hivi na asali, unatojea asali, lichovya sasa kwenye asali, alafu tafuna hivi, tafuna tafuna, meza. Hata ile kensa ya koa, kuna wengine wanatobolewa hapa, kensa inakuwa sauti haitoki, au mpaka aminye kile kidude hapa. Ule Uingereza kule anakuweka kile kidude hapa, kwa hiyo ukikiminya kile ndio sauti inatoka. Unatafuna, alafu ala riq wa masaa, na jioni jani jingine, na saa ya kulala, kula yaum, yani kila siku wewe, yani utaipa thalatha marati yaumia, muda wa siku tatu, yani kwa siku siku tatu, 3 days per day, siku tatu, limudatin, kwa muda huo siku 120 mfululizo, na halina shida yoyote. Unachovya kwenye asali yako safi, tafuna ile. Na kila siku tunasema na tunaendelea kusema, kabla hujatumia dawa sema alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma shfini, Allahumma shfini, Allahumma shfini. Wewe sema mara tatu, mara saba au akthar, alafu tumia dawa yako. Dawa ni sababu, mponyeshaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tumia hii haya mapenzi majani, dawa hii au msharifu ni dawa nzuri sana na muhimu.